Wa Young Africans Baraka. Kwema Shongo.
Ah, kama kawaida baba.
Freshi.
Good.
Siku imefika.
Ai.
Kichinjio.
20,000 hiyo babu, nyepesi kabisa. Na msubiri mwali apande kitandani bana.
Kichinjio tayari.
Kichinjio tayari, si lazima ukate tiketi bwana. Wanasemaga oh, Baraka Yanga mnasafirishwaga mnahangaika. Mmeona hapa ninavyohangaika kutoa hela zangu na kata tiketi. Kwamba mjue sisi tunajitolea kwa sababu ya timu yetu. Na haya machungu tuliokuwa nayo ndio maana yanatufanya tunaipasua Simba kindakindaki katika mitandao kwa sababu siwapendi. Yaani mimi naipasua Simba kwa sababu siipendi. Afu naijua naiweza. Yaani watakavyokuja wao mimi nataka.
Wanajiamini Baraka.
Wanajiamini hao, kawaida yao kujiamini, wanajiita ndo njia yao ya kujituliza, ya kujifariji. Deep down wote wanajua kama timu yao haiwezi kubato na Yanga. Yaani wanajua hawana timu ya kushindana na Yanga, wanalijua. Mashabiki wa Simba wote wanajua, hadi viongozi wao wanajua, ila ni kwa sababu ya dabi. Sijui umeelewa kwamba hii ni mechi ya dabi, hatuwezi kuwa wanyonge, hatuwezi kujifanya sisi kwamba tumekubali ama jamaa hatuwawezi. Lazima tuoneshe vifua mbele, lakini deep down wanajua kabisa hawezi kupambana na Yanga.
Na wanasema kuwa kuletwa mwamuzi kutoka nje pengine inawazidi inarahisishia zaidi leo.
Alitoka mwamuzi kutoka Misri kule Farao kapiga swala afu kaja uwanjani wakakaa. Sasa hivi katoka wapi?
Kenya.
Katoka Kenya. Sasa Kenya si hapo tu mbona wakawi kusema mlimpitishia hela na manga. Wakawi wangetoa bwana tena Arabuni au Asia.
Wange watu wa huko
Na ikiwezekana pia Mpenja sijui akina nani wale ama nini watangazaji wa Azam mkina Baraka Mpenja akina nani ndugu yangu bwana yule mtu wa Kilwa Finest from Kilwa Haribu Mzinga, wangewatoa wale wakaweka kina Peter Duri.
pengine ndio wangepata matokeo, lakini kwa hawa hawa
Labda apate matokeo. Kwa hawa kazi wanayo. Hii ndio Yanga Afrika baba, hivyo vitu vyote mnajidanganya, ni tuwadanganya toto kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yanga Afrika unashindana nayo uwanjani. Yaani hayo yote mnayofanya, sijui refa, sijui kiwanja mnatuhangaisha hangaisha, sijui waamuzi, sijui wa nini watangazaji, yote mnahangaika hangaika tu. Yaani issue ya Yanga Afrika uwe na quality ya kubato nayo uwanjani dakika 90, uwe na uwezo wa kumkaba Depu, uwe na uwezo wa kumzuia Dube asifunge, uwe na uwezo wa kumfanya Okelo na Pacome wasitoe assist, uwe na uwezo wa kuhakikisha unabato na Damalo, unabato na Duke Abuya, unabato na Mudathir haya basi, uwe na uwezo wa kuhakikisha unampita Ibraah Baka, unampita Bakari Nondo Mwamnyeto, unampita Frank Assinki, Shabalala unazuia asipige cross, Shedrack Kiboka asipige cross, asipande. Sijui umeelewa? Mifumo ya Molins huwa una uwezo wa kuielewa, wa kuingamua. Mifumo anayoileta kocha wetu mtaalamu kabisa, anaitwa nani mwamba huyu, jina lake Pedro Gonçalves.
Pedro Gonçalves
Lazima umjue, umuelewe mifumo yake. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote wanahangaika hangaika tu. Mimi namsubiri aje. Nitambandika hapa, nitambandua kule.
utambandika hapa.
Nitambandika hapa New Amaan Complex, nitambandua kule alipopata yeye, kwa sababu mimi sichagui sehemu. Kokote anapopata kae mimi nataka.
Mwana Clatous Chota Chama anasema kazaliwa upya.
Sasa mchezaji anakuwa kama marejesho, yani anatoka anaenda, anatoka anaenda, huyo mchezaji mtu. Wachezaji ushakuona mchezaji wa Serio? Nitajie mchezaji wa Yanga yuko Serio. Shabalala movement moja tutoka Simba njoo Yanga Afrika. Si unanielewa? Hiyo ndo Yanga Afrika. Mimi nina watu, mimi nina wachezaji, mimi nina viongozi. Yaani sasa hivi timu yao walipowekeza kwenye uchawi, wamewekeza kwenye majungu na kuwakosoa wachambuzi. Na nasema kabisa, na hiyo nawaambia ndugu zangu wanahabari. Haya au hili tunaloenda kulifanya leo, focus yake, lengo lake ni kuwajibu wachambuzi wanaoikosoa Yanga nje ya uwanja. Wanaisema vibaya Yanga Afrika wakati ndio timu inayoongoza kwa pointi, ndio timu inayoongoza ligi, ndio timu ambayo forward line wake wote wana 8 plus goals, ndio timu ambayo midfield wake wote wana 6 plus assist, ndio timu ambayo backline yake wanaongoza kwa magoli. Mablinga wa Afrika Mashariki, Mashariki na Kati. Hiyo Yanga Afrika, muulize kama ana nyimbo huyo. Kwanza mashabiki wao kina Mandala, kina Muktari wote nimewafuga, nimewaweka nyumbani kwangu. Wameshindwa hata kuwapa apartment. Nimewachukua, nimewaambia kaeni. Ni wamekaa kwangu bure, na walisha na wavisha na uwanjani nimewalipia tiketi. Tiketi ya kwangu hii, ya Mandala hii, ya Muktari hii. Mdogo wake Ahmed Ally, tiketi yana huyu hapa.
Hii hapa tiketi zetu hizi hapa.
Hiyo umeomba pale, umechukua pale.
Tiketi zetu hii tiketi ya Mandala na mafuta tumewaletea.
Oya, na ukiendelea nakufukuza.
Mafuta ya nini haya?
Na mafuta
Mafuta ya nini haya?
Tiketi na mafuta.
na mafuta tumekuletea.
Jamani, namfukuza huyo.
Wewe,
Tiketi na mafuta.
Na wafukuza wa kwangu. Kwenye apartment msirudi.
haya mafuta, haya mafuta umeyaona?
Tiketi na mafuta.
Apartment yangu msirudi na mimi
Mafuta umeyaona?
Tiketi na mafuta.
naondoka.
Baraka, umeona mafuta?
Oya, waache. Waache na
Wewe mafuta umeyaona?
Tiketi na mafuta. Mwacha aende.
ondoka apartment watajua.
Unaenda wapi?
Nenda, nenda.
Njoo.
Mafuta ya nini haya?
Tiketi na mafuta.
Young Africans Baraka. Kwa hiyo Mashongo.
Kama kawaida baba.
Freshi.
Good.
Siku imefika. Kichinjio.
20,000 hiyo babu, nyepesi kabisa. Na msubiri mwali apande kitandani bana.
Kichinjio tayari.
Kichinjio tayari, si lazima ukate tiketi bwana. Wanasemaga oh, Baraka Yanga mnasafirishwaga mnahangaika. Mmeona hapa ninavyohangaika kutoa hela zangu na kata tiketi. Kwamba mjue sisi tunajitolea kwa sababu ya timu yetu. Na haya machungu tuliokuwa nayo ndio maana yanatufanya tunaipasua Simba kindakindaki katika mitandao kwa sababu siwapendi. Yaani mimi naipasua Simba kwa sababu siipendi. Afu naijua naiweza. Yaani watakavyokuja wao mimi nataka.
Wanajiamini Baraka.
Wanajiamini hao, kawaida yao kujiamini, wanajiita ndo njia yao ya kujituliza, ya kujifariji. Deep down wote wanajua kama timu yao haiwezi kubato na Yanga. Yaani wanajua hawana timu ya kushindana na Yanga, wanalijua. Mashabiki wa Simba wote wanajua, hadi viongozi wao wanajua, ila ni kwa sababu ya dabi. Sijui umeelewa kwamba hii ni mechi ya dabi, hatuwezi kuwa wanyonge, hatuwezi kujifanya sisi kwamba tumekubali ama jamaa hatuwawezi. Lazima tuoneshe vifua mbele. Lakini deep down wanajua kabisa hawezi kupambana na Yanga.
Na wanasema kuwa kuletwa mwamuzi kutoka nje pengine inawazidi inarahisishia zaidi leo.
Alitoka mwamuzi kutoka Misri kule Farao kapiga swala afu kaja uwanjani wakakaa. Sasa hivi katoka wapi?
Kenya.
Katoka Kenya. Sasa Kenya si hapo tu mbona wakawi kusema mlimpitishia hela na manga. Wakawi wangetoa bwana tena Arabuni au Asia.
Wange watu wa huko.
Na ikiwezekana pia Mpenja sijui akina nani wale ama nini watangazaji wa Azam mkina Baraka Mpenja akina nani ndugu yangu bwana yule mtu wa Kilwa finest from Kilwa Haribu Mzinga, wangewatoa wale wakaweka kina Peter Duri.
Pengine ndio wangepata matokeo.
Labda apate matokeo.
Lakini kwa hawa hawa
Kwa hawa kazi wanayo. Hii ndio Yanga Afrika baba, hivyo vitu vyote tunajidanganya, ni tuwadanganya toto kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yanga Afrika unashindana nayo uwanjani. Yaani hayo yote mnayofanya sijui refa, sijui kiwanja mnatuhangaisha hangaisha, sijui waamuzi, sijui wa nini watangazaji, yote mnahangaika hangaika tu. Yaani issue ya Yanga Afrika uwe na quality ya kubato nayo uwanjani dakika 90, uwe na uwezo wa kumkaba Depu, uwe na uwezo wa kumzuia Dube asifunge, uwe na uwezo wa kumfanya Okelo na Pacome wasitoe assist, uwe na uwezo wa kuhakikisha una bato na Damalo, una bato na Duke Abuya, una bato na Mudathir haya basi, uwe na uwezo wa kuhakikisha unampita Ibraah Baka, unampita Bakari Nondo Mwamnyeto, unampita Frank Assinki, Shabalala unazuia asipige cross, Shedrack Kiboka asipige cross, asipande. Sijui umeelewa? Mifumo ya Molins huwa una uwezo wa kuielewa, wa kuingamua. Mifumo anayoileta kocha wetu mtaalamu kabisa, anaitwa nani mwamba huyu, jina lake Pedro Gonçalves.
Pedro Franz
Lazima umjue, umuelewe mifumo yake. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote wanahangaika hangaika tu. Mimi namsubiri aje. Nitambandika hapa, nitambandua kule.
utambandika hapa.
Nitambandika hapa New Amaan Complex, nitambandua kule alipopata yeye, kwa sababu mimi sichagui sehemu. Kokote anapopata kae mimi nataka.
Mwana Clatous Chota Chama anasema kazaliwa upya.
Sasa mchezaji anakuwa kama marejesho, yani anatoka anaenda, anatoka anaenda, huyo mchezaji mtu. Wachezaji ushakuwa na mchezaji wa staili hiyo? Nitajie mchezaji wa Yanga yuko staili hiyo. Shabalala movement moja tutoka Simba njoo Yanga Afrika. Si unanielewa? Hiyo ndo Yanga Afrika. Mimi nina watu, mimi nina wachezaji, mimi nina viongozi. Yaani sasa hivi timu yao walipowekeza kwenye uchawi, wamewekeza kwenye majungu na kuwakosoa wachambuzi. Na nasema kabisa, na hiyo nawaambia ndugu zangu wanahabari. Haya au hili tunaloenda kulifanya leo, focus yake, lengo lake ni kuwajibu wachambuzi wanaoikosoa Yanga nje ya uwanja. Wanaisema vibaya Yanga Afrika wakati ndio timu inayoongoza kwa pointi, ndio timu inayoongoza ligi, ndio timu ambayo forward line wake wote wana 8 plus goals, ndio timu ambayo midfield wake wote wana 6 plus assist, ndio timu ambayo backline yake wanaongoza kwa magoli.